Wa Young Africans walichofikiria kilikuwa ni kitu kikubwa, namna gani kuwapata vijana ambao watakuwa ni inawezekana tukaja kuwapigia kura baadaye, kwa sababu ukishakuwa mwanachama unaweza kupigiwa kura, unaweza kupiga kura, kuchagua, unaweza kuchaguliwa. Kwa hiyo naamini tunakoelekea ni pazuri, yani ni pazuri. Fan engagement imekaa mahala pake, yani tuna uongozi ambao unatufanya sisi tunakuwa na amani. Hata ukidondoka sasa hivi Yanga imesimama, ina watu ambao wana fikra pana, wana mawazo chanya ya kuifanya club kuwa bora zaidi. Saizi sisi ni watatu unajua barani Afrika kwenye wanachama. Ukianza na National Ahly, Zamalek na kuja Yanga. Tunahitaji kuwa namba moja na inawezekana kwa sababu National Ahly ukiwaangalia nchi yao, ukubwa wa National, bado hawajaanza kutoka hata kwenye manchi ya watu kupata wanachama. Lakini Yanga imeshaanza kufanya hivyo. Imetoka tali na matawi Kongo, ina matawi South Africa, ina matawi sehemu nyingi. Kwa hiyo yani sisi tunaamini kwenye mwendelezo huo chini ya mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Ibrahim Samueli, anafanya kazi kubwa sana, yani mwamba halali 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 usingizi, anafikiria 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 tena. Uzuri anashirikisha watu, anakubali, anapokea maoni ya kila mtu. Mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao huwa napokea simu zake nyingi kila wakati, na hiki nawaza tufanyaje Godi, huku anatembelea matawi, baadhi ya matawi, yani kupata changamoto zile, namna gani tufanye tupate idadi ya wanachama wengi. Kwa hiyo zinapokuja mbinu nyingi, moja kati ya mbinu ambayo imeclick na imetick hii hapa Young Z, bonge moja la idea. Yani mkishirikiana, mkishirikishana, nasema sisi tuna viongozi vijana wa sera wahuni, lakini ndio hao wanaleta maendeleo. Yani huwezi amini, msela anaifanikisha timu kufika kwenye nchi ya ahadi. Msela anafanya yale ambayo watu wazima, watu ambao wenyewe mnaamini, mtu ana diploma zake kibao, sijui ana manini, ana madigrii, ambaye hawezi kuvaa jinsi ilochanika. Yeye mwenyewe afikiri hichi ambacho kinafanywa na hawa ambao wanavaa majinsi ya kuchanika.
Kwa vijana mna kitu.
Yani ukiangalia, hebu tizama Ali, Priva, Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Rudi kwa makameramani wetu, sijui kina Amani, sijui kina nani, kina Frank Mpelumbe, hawa kina mini kina Muvaibu. Changanya, tizama, unaweza kusema mbona masela masela tu hawa, lakini kwenye usela huo wanafanya mambo makubwa kuliko wale ambao hawaonekani wana usela. Nenda kwenye management yetu, hata tu kwenye kamati tendaji, nenda utaenda utamwangalia Ngai, utasema mbona msela tu huyu. Yani ukimwangalia Ngai utasema mbona msela, afu ukimwangalia Muniri mbona unasema hawa vipi? Lakini ndio watu ambao wanafanya mambo makubwa. Nenda kwenye uongozi wa juu, ukikamata president, ukimkuta kwenye Ndondo Cup kala dudi kama hili, umeona kawaida jinsi imechanika chanika, msela fulani hivi, kumbe ni msela mwenye fikra zaidi, yani msela ambaye anaweza kuifikisha nchi, yani timu kwenye nchi ya ahadi. Na sisi ambao tunajua njia za mipira, tunajua njia za mafanikio. Hii njia, yani njia iko pale, unaiona kabisa ile Yanga inaenda, yani unaiona kabisa, unajua ukiangalia, ukichungulia kabisa hivi, unaiona Yanga ile inaenda kufika pale ambapo sisi wanachama tunataka ifike. Sio nataka timu yetu tukikaa tunazungumza mabingwa mara 10 wa Champions League ya Afrika, ukikaa unazungumza mabingwa mara 3 mara 4 wa Club World Cup, ukikaa unazungumza bingwa wa muda wote wa Tanzania Premier League. Yani Yanga sisi tukikaa tunaonaga timu yetu tunataka iwe hivyo. Sasa njia gani tupite? Tumepata masela ambao wanatupitisha kwenye hiyo njia.
I say, acheni tule raha.
Wanataka kuwa wanachama. Kwa hiyo burudani baadaye ipo hapa ya kutosha.
Leo ni kula, kunywa, kufurahi. Tumewakaribisha matajiri Yanga. Yaani wale ni unavyoona, yaani ukishakuwa mwanachama tayari wewe ndio tajiri.
Hii tawi kumbe pia matajiri wamo eh?
Ukishakuwa mwanachama wa Yanga, wewe ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Yaani hiyo ni sifa mojawapo ya tajiri. Huwezi kuwa tajiri kama sio mwanachama wa Yanga. Manake ili uwe tajiri lazima uwe mwanachama wa Yanga, umiliki hisa 51%. Wewe unafikiri ni rahisi kuimiliki Yanga? Yaani Yanga ilivyo, unadhani ni rahisi sana kuimiliki Yanga?
Sio rahisi.
Uwape furaha watu zaidi ya milioni 30, milioni 40. Sio rahisi. Lazima uwe tajiri. Kwa hiyo kuwa tajiri ni lazima uwe mwanachama halali wa klabu ya Yanga. Na naamini leo tumechukua matajiri walio wengi ambao wana umri mdogo. Nyie mjui, yani umeona hichi kinachofanyika hichi? Nenda kaangalie Madunduka. Unaona vijana wa Yanga ambao Yangzia ukizunguka hapa mtaona ni vijana, yani vijana rika lako wapo hapa wengi tu. Zamani ilikuwa sio kitu rahisi sana umri wako wewe kuwa na kadi ya wanachama. Mpira ulikuwa wa wazee, mpira ulikuwa sawa, vijana sisi tunacheza tunapenda, lakini wanachama wazee. Uko tarogwa huko. Huko wewe utakuja kupewa vitu ushike sijui. Hata sisi wakati mwanzoni tunaingia sisi kina Godi, kina Mwalimu. Yaani nyumbani unaambiwa mengi sana, unasikia yani huko bana utakuja kukupa vitu ushike bana, huko kubaya sana. Lakini tuko leo na kina Mzee Mpili tunacheka, tuko na kina Mzee Msumi tunafurahi, tunajenga Yanga yetu. Kila mtu anafurahi, ana enjoy. Na wote tunajiona ni sehemu ya wamiliki wa Yanga. Yaani mimi sasa hivi na hawa wanachama wenzangu, yani unaona kabisa ni watu ambao tunaimiliki timu na tunaenjoy. Yaani tunaenjoy kuwa na timu yetu. Sasa hizi tulikuwa nazo mtaani, unasema tunamiliki timu zetu labda Hispaniola, sijui labda watu wanasema Mbagala Market sijui nini huko. Lakini ukiambiwa wewe ni Yanga, unaimilikije Yanga? Unasema mimi Yanga nashabikia tu, lakini sio siwezi kuimiliki. Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi, unalipa 29,000 unaimiliki timu popote unaenda, mna maamuzi ya pamoja, vikao unashirikishwa nini, hamna jambo ambalo ushirikishwi. Kwa hiyo ukiangalia hata sisi na Madunduka waeke wanachama, utasikia ni mzee nani yule mzee
Nani?
Kilomoni mwanachama huyo ndo anaomiliki Simba. Ukienda Simba ukiambua wanachama Yanga. Ukienda kwa Madunduka ukitafuta wazee utasikia labda Simba wa Yuda yule ndo mwenye kadi ya wanachama. Ukienda Simba utaambiwa mwanachama labda Kaduguda sijui wakina nani, yani wale wazee wazee. Alafu ukitafuta vijana wa Simba unaanza sasa unasikia timu Zalamo, Pasi Milioni ndio vijana wa Simba, yani hao ndio vijana wao.
Au na vijana wa ila Godi Yanga kijana wa Yanga.
Yani huku mimi kuna vijana, yani mimi mwenyewe ndo, yani mimi huku na vijana wangu huku sasa hivi wa Yanga, yani si mimi simuona hapa nimekuja kuwapokea Yanga.
Kuna vijana wako.
Yani hao vijana nimekuja kuwapokea na wenyewe wanakuja wasema shikamo kaka.
Wewe una vijana wako.
Tumekuja blaza bwana, na sisi tunataka tuwe wanachama kama mlivyo nyie, na sisi tuwe sehemu ya Yanga. Tumewakaribisha na wanajisajili, tuna enjoy. Kwa hiyo kuna kautofauti fulani. Vivyo wewe Mzaramo kweli anaweza akawa yani kijana au basi milioni kijana.
Tumemaliza Godi.